Yes, bana, Bongo Flava superstar mkali wa kulia sana kwenye rekodi zake toka wakati ule mpaka leo, Tunda analia sana. Pia alikuwa msanii wa Tip Top, kwa sababu sidhani kama kwa sasa bado anaendelea kuwa msanii wa Tip Top. Amekuwa missing in action kwenye Bongo Flava kwa muda mrefu. Mara mwisho ametoa rekodi zilikuwa ni rekodi za dini. Mwana bana alifanya muziki kwa kaswida, nakumbuka ilikuwa ni wakati wa Ramadhani. Baada ya hapo akapotea tena kabisa kwenye Bongo Flava. Tundaman is back. Tunampa hongera Tundaman na mke wake, wamepata mtoto wao wa kwanza wa kike, na Tundaman anasema kwamba amefurahi sana kupata mtoto wa kike kwa sababu watoto wa kike ni wachache, lakini pia anazungumza ni mambo gani ambayo amejifunza wakati mke wake ni mjamzito.
Yaani napenda sana watoto wa kike.
Kwa nini unapenda watoto wa kike?
Kwa sababu yani kwenye familia yetu sisi watoto wa kike ni wachache kushinda watoto wa kiume. Na watoto wa kiume tuko wengi kushinda watoto wa kike. Kwa hiyo ina maana na mapenzi ya watoto wa kike sana tena. Yaani mimi wakati mke wangu mjamzito kwa sababu akiwa wa kike huyu nitashukuru Mungu. Pia. Ya kwa mke wangu huyu mtoto wangu wa kwanza kabisa, na nimejifunza vitu vingi kwa sababu alikuwa kweli miguu inamvimba, alikuwa anaongezeka yani na kwa mashavu hayo, lakini pia alikuwa anaumwa muda mara kwa mara. Yaani ingekuwa yani nawaza sana kwamba kwa sababu yuko sana usiku mara sikia si mtoto anageuka, basi kwa sababu mimi sijui lolote nakimbia tena hospitali tena mpaka nikaamua kumpeleka kwao ili awe karibu na mama yake. Lakini kitu kikubwa ni kwamba nimejifunza vitu vingi sana. Caring ya mtu ambaye ana mjamzito ni kubwa zaidi, kwa sababu kuna muda ilibidi sasa na mimi kutembea, najua siwezi kutembea, lakini ilibidi sasa niache kila kitu, ustaa wangu niweke pembeni, nitoke naye nitembee naye, kwa sababu mazoezi ni ya kutembea. Mwenyewe anasema mimi nataka kutembea, ukimpeleka gym akamwambia mimi gym nakufuata nini?
Kwenye Enewz ya EastAfricaTV pia Tundaman amethibitisha kurudi na comeback kubwa kwenye Bongo Flava mwaka huu 2018 tarehe 4 ya mwezi ujao, tarehe 4 ya mwezi wa 5 2018 rasmi Tundaman atatambulisha video tatu kali za dunia nzima kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Inaweza kuwa ni mara ya kwanza kwa msanii yote wa Bongo Flava kutambulisha video tatu ndani ya usiku mmoja, basi itakuwa ni rekodi ya kwanza ambayo ataiweka Tundaman, so tukae tayari. Kwa hiyo anatupa hizi updates leo kwenye Enewz.
Yeah, kitu kikubwa ni kwamba now I'm free. Sababu mwanzo nilikuwa heshima ya ndoa ujue lazima mtoto bwana ujue. Kwa hiyo kitu kwa kikanitia stress kinoma. Kwa hiyo nimeoa miaka miwili iliyopita, moja kama na nusu nimeoa, na nilikuwa nimekaa kimya muda mrefu kutafuta heshima ya ndoa. Mnielewe wananchi wa East Africa. Kwa hiyo nafikiri heshima imekuja tayari. Na mtoto anaitwa Intisar. Kwa hiyo kitu kikubwa sasa hivi ni nadili na ngoma zangu. Yaani kama vile Tunda kazaliwa mpya. Kwa tarehe 4 kwenye Friday Night Live na release video hizi
tatu.
Na release video ngapi?
Tatu.
Tatu. Na waahidi wananchi kwamba tarehe 4 mwezi wa 5 Ijumaa itakuwa na release video tatu kutoka kwa Tundaman Captain. Kwa hiyo wakae mkao wa kula, ni video kubwa, ni ngoma kubwa ambazo unahisi sasa hivi sasa niko free kufuatilia ngoma sasa. Kwa hiyo nafikiri wananchi watapata kile kiu, mtakata kile kiu ambacho walikuwa nacho muda mrefu kuhusu Tundaman.
Tatu.
Bosi anuniwi Vanga mama. Mama kwa sababu mke wangu ameshajifungua. Sasa hivi anaitwa nani? Anaitwa
Baba Mama.
Mama Intisar. Kwa ni mama. Kwa nimeimbia mama wote, na hiyo nyimbo ya mama ni real story ambayo imetokea kwa mwanamke wangu mwingine, sio yule nilomuoa.
Bwana.
Nilikuwa naishi nyumba moja mimi, mama yangu na huyo mwanamke. Kwa hiyo alikuwa na vituko vingi, kafanya vituko vingi sana kwenye nyumba. Vingi yani. Mpaka nikaona sasa huyu mwanamke sio mwanamke wa kuoa. Kwa sababu ugomvi kila siku na mama. Unapishana na mama sebleni umsalimii, huyo si mke mwenzio ni mama yangu mi. Wenzako wanavunja ungo, we unavunja TV. We mwanamke gani kama jambazi au siki? Hatari.
Zako nakosana sana, kirudi natoka na visa unavyonifanyiaga mama, mama, oh, mkija mama, mbona unanikoroga? Mbona unanikoroga? Hata kama nkosa kuna unaleta zogo, yani nyumbani amani hakuna, umekuwa mbogo. Usiku nataka nikupepe Nisilipo, lakini mwenzangu lazima unitese.